Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote unapoitazamia runinga ya KTN leo hii ikiwa ni tarehe mosi mwezi wa 11 mwaka 2012. Naitwa Mary Kilobi.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Ni Temanzu. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia: maafisa wa polisi washiriki mgomo baridi kote nchini wakilalamikia nyongeza ya mishahara.
Baada ya ngoja ngoja, hatimaye vifaa vya elektroniki vya kuwasajili wapiga kura vya wasili humu nchini.
Anaambiwa kamwe hatukufikirii katika mipango yetu ya uongozi, na bado anasimama na kusema mimi bado naendelea na mazungumzo na washirika wangu ambao ni TNA na URP. Ni Kalonzo tu anaweza kusema hayo.
Je, Kalonzo anaendelea kutapatapa na je, ana mashiko yapi ya kisiasa?
Na hatimaye kubadilishwa kwa uwanja wa mchuano Muhoroni Youth na Gor Mahia hadi City kwa wakera Tusker na AFC Leopards.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili, ambapo hii leo kulikuwa na taarifa ya iwapo ama la wale maafisa wa mapolisi wanashiriki kwenye mgomo wa kitaifa, na taarifa ambazo tulizonazo hivi sasa ni kuwa hali ya hatari imeikumba taifa la Kenya, mtazamaji, huku vikosi vyote vya usalama kwa sasa vinaendeleza mgomo baridi. Vikosi hivyo vinadai nyongeza ya asilimia 42 ya nyongeza ambayo waliahidiwa miaka mitatu iliyopita. Kwa sasa redio za mawasiliano ambazo sana hutumika na maafisa wa polisi hasa kufanya mawasiliano, tunaarifiwa kwamba vifaa hivyo vimesambaratishwa. Benki kadhaa pia zililazimika kufunga baadhi ya benki kwa kutoa huduma zao hususan katika eneo la Eldoret. Lakini tulipowasiliana na waziri wa usalama wa ndani Metoo Ole Metito, amekana kuwa kuna mgomo baridi na kudai kwamba kila kitu kiko shwari. Wakati huo huo, mtazamaji, imesemekana kwamba wizara ya fedha imetoa shilingi bilioni 3.7 ambapo maafisa hao watapata nyongeza ya asilimia 3.5.
Hii sio mara ya kwanza wanafanya mgomo, lakini hii ni mara ya kwanza ambapo mgomo huo umeathiri nchi nzima. Walianza kwa kutuma ujumbe mfupi, ujumbe nitakaonukuu: ofisa mwenzangu, tumeumia cha kutosha, chakula mbaya, malazi mbaya, maisha mbaya. Ni ujumbe mfupi kutoka kwa simu za maafisa usalama nchini Kenya. Ujumbe huo kisha unaendelea kusema kuwa serikali hii inaelewa tu lugha ya vitendo. Ni ujumbe ulioanza kusambazwa tokea wiki iliyopita na leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi Novemba. Mjini Eldoret benki zikafungwa. Hapa ni pale askari wa utawala wanashika doria, hawakufika kazini. Ni hali iliyosambaratisha shughuli nyingi. Wazazi waliokuwa wamefika eneo hili kulipa karo ya shule, mikoba yao ilikuwa imefungwa.
Nimekuja hapa kutafuta pesa, nataka nikilie school fees balances. Lakini sasa nimefungiwa, niko nje. Na kama askari wanataka pesa, si serikali waangalie. Walipwe kama wengine.
Hali ikawa sio hali tena. Wateja waliokuwa wakihofia kusalia gizani eneo la Eldoret walipofika kulipa nguvu za umeme walikutana na afisi zilizofungwa. Wafanyakazi wa kampuni ya KPLC walihofia kupokea pesa, kwani hawakuwa na maafisa wa polisi wa kutoa usalama. Ni hali iliyotupelekea sisi kubisha hodi katika afisi za maafisa wakuu wa usalama eneo hili la Eldoret.
They had fear of going to their normal duties because they thought that they could be intimidated by officers from other forces.
Vitisho wanavyozungumzia hapa ni hivi. Maafisa wa polisi waliozungumza nasi wametuarifu. Maafisa wa polisi wa kawaida walikuwa wametoa vitisho kwa maafisa wa polisi wa trafiki na wale wanaoshika doria wakati wa usafirishaji wa fedha. Wanadai kila wakati wa mgomo maafisa hao wanakataa kushirikiana nao kwa vile wao wanapata pesa kwa urahisi wakati wa shughuli zao. Na ukweli maafisa hao hawakushiriki mgomo.
Tulikutana na baadhi yao waliokuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida na bila wasiwasi. Ni mgomo utakaosema serikali imechangia pakubwa.
Makundi haya sasa yanapita kwa mwendo wa mbio mbio.
Mwaka 2007 maafisa wa polisi waliahidiwa nyongeza ya mshahara ya asilimia 84. Nyongeza hiyo ilifaa kutekelezwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza walifaa kulipwa asilimia 28, lakini serikali iliwalipa tu asilimia 14.
The rights of the soldiers going for a strike. Their grievances must be heard very fast. They must be responded faster than anything that can happen in Kenya.
Tunapoangalia tena ujumbe huu wao mfupi, walikuwa wametishia kutoshika doria. Na mambo hayakuishia hapo, walisambaratisha mawasiliano ya maafisa wa polisi. Redio za mawasiliano za maafisa hao wa polisi zilikuwa tu zikicheza mziki. Shughuli za mawasiliano za maafisa wa polisi ziliendelezwa kwa kutumia simu za mkononi. Eneo la Mombasa walicheza mziki wa taarab. Hii ni baada ya maafisa wa polisi wa vyeo vya chini kuvuruga redio za mawasiliano. Ni maafisa wanaoshiriki mgomo wakati ambapo visa vya ugaidi vinaendelea humu nchini. Purity Mwambia, KTN Leo.
Naam, mtazamaji, mhariri wangu ananiarifu kwamba katika ile sekta ya maafisa wa polisi ambao imeathirika zaidi basi ni polisi wa utawala almaarufu AP.
Vifaa vya kuwasajili wapiga kura kupitia mfumo wa elektroniki vimewasili nchini mapema leo. Vifaa hivyo 8,000 viliwasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kutoka Paris nchini Ufaransa. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kuwa shehena ya pili ya mashine 6,000 inatarajiwa kuwasili nchini kesho jioni. Kuwasili kwa vifaa hivyo sasa kunatoa nafasi kwa tume ya IEBC kuanza shughuli ya kuwasajili wapiga kura ambayo imeratibiwa kufanyika kuanzia Jumatatu Novemba tarehe 12.
Usiku wa manane, ndege ya kubebea mizigo ikatua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kutoka Paris nchini Ufaransa, na humo ndani shehena iliyokuwa na mashine 8,000 za kusajili wapiga kura kupitia mfumo wa elektroniki. Ni mashine ambazo kucheleweshwa kwake kuliibua kero nchini na kuacha wengi wakiwemo mawaziri na hata tume ya uchaguzi na mipaka IEBC wakinyoshiana kidole cha lawama.
You know, Abraham Lincoln said, if I was given 8 hours to cut down a tree, I'll spend 6 hours sharpening my axe. So we have spent 6 hours sharpening our axe. We have prepared ourselves properly. We just need the tree now to come so that we can cut it down and do the register.
Afueni kwa sasa ni kwamba hatimaye zimewasili nchini na kwa wakati ufaao. Punde baada ya kuwasilishwa nchini, mashine hizo zilirejeshwa tena kwenye shehena na kupelekwa katika uga wa Kasarani ili kukaguliwa kwa kina na wataalam kubaini wapo ziko katika hali shwari. Kwa mujibu wa tume ya IEBC, mashine nyingine 6,000 zitawasili nchini usiku wa kesho, tayari kwa zoezi la usajili wa wapiga kura ambalo linatarajiwa kung'oa nanga katika muda wa siku 11 zijazo.
In terms of preparations for this exercise, we have done everything that needs to be done.
Juma lililopita, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Isaac Hassan alitangaza kwamba tayari wahitimu wapatao 30,000 wameajiriwa na tume hiyo na kwamba wataanza kupokea mafunzo pindi mashine hizo zitakapowasilishwa nchini. Alieleza kwamba mashine hizi zitawasilishwa nchini zikiwa tayari kwa matumizi, hivyo hawatopoteza muda zaidi kuziunganisha.
And so we have done our calculations. We are very optimistic and confident that we will be able to meet our target.
Zoezi la usajili wa wapiga kura linalenga takriban wapiga kura milioni 18.
And the beauty of these kits is that they are able to register at the least, at the minimum, 50 people per day. And we are targeting just 18 million people.
Kibarua kinachokodolea macho tume ya IEBC ni kuhakikisha kuwa zoezi hilo linaendeshwa kwa kasi ili kupigana na wakati. Mtazamaji, bila shaka ni afueni kubwa kwa taifa kufuatia kuwasilishwa nchini kwa mashine hizi 8,200 za kusajili wapiga kura kupitia mfumo wa elektroniki. Na sasa inatarajiwa kwamba zoezi hilo litaanza rasmi tarehe 12 mwezi Novemba kulingana na ratiba ya IEBC. Zubeda Koome, KTN, katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.
Mtazamaji, twende kwenye siasa ambako mbunge wa Kangundo Johnston Muthama ametofautiana na makamu wa rais Kalonzo Musyoka kuhusiana na kuwepo kwa mkataba wa maelewano kati ya chama chao wakati huo ODM Kenya na Rais Mwai Kibaki mwaka wa 2008. Kalonzo amekanusha kuwepo kwa mkataba huo ambapo Rais Mwai Kibaki alikubali kumuunga mkono makamu wake mwaka wa 2013 ili Kalonzo Musyoka aingie katika serikali baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2007. Ingawa Muthama anafafanua kuwa Rais Kibaki na Kalonzo binafsi hawakutia sahihi mkataba huo, badala yake waliwapa jukumu hilo wandani wao wanne ambao walikuwa mwenda zake John Michuki na Amos Kimunya upande wa Rais Kibaki na Johnston Muthama na David Musila upande wa Kalonzo, wakati huo wakimtaka kumwakilisha makamu wa rais. Katika mahojiano ya kipekee basi na KTN mapema hii leo, Muthama anasema Kibaki na wandani wake walibadili nia punde tu baada ya zile kesi mbili za Kenya kupelekwa katika mahakama ya kimataifa ya ICC.
Siku moja baada ya makamu wa rais kukana kusalitiwa na Rais Kibaki kwa kukiukwa mkataba wa 2008 kuingia katika serikali ya Kibaki, ili 2013 Rais Kibaki amuunge mkono mwandani wake aliyepasua mbarika hiyo Johnston Muthama alitufichulia mengi zaidi.
Kitu tulikubaliana cha muhimu ni kwamba tuungane kwa sasa, na Mheshimiwa Kenyatta alikuwa katika haya mazungumzo. Tuungane kwa sasa ili mwaka 2012 chama cha PNU na rais mwenyewe na wale watu wake wote watamsupport nani? Makamu wa rais. Ndio tukaambiwa tuende tuandike ule mkataba sasa. Tukatengeneza, tukawapatia, wakakubali. Tukaweka sign.
Muthama anafichua zaidi kwamba kwa kuwa taifa lilikuwa katika njia panda, Kalonzo aliridhia ODM Kenya iliyokuwa na wabunge 23 wajiunge na serikali ya Kibaki iliyokuwa na wabunge 45 bila ya kushurutisha ugavi sawa wa nyadhifa serikalini.
Kitu ambacho hatukuzungumzia ni jambo moja tu na ambalo mimi nilikataa. Kusiwe na madai ambayo yatawekwa chini ili yaweze kutimizwa katika hali namna hii. Hiyo ni kama kusema kwamba tutapewa wizara kiasi hii, makazi ya makatibu tutachukua kiasi hii.
Mkataba uliokuwepo haukuwa na masharti yoyote, ndio ilikuwa jibu la makamu wa rais alipokanusha madai ya Muthama, akisisitiza kwamba Rais Kibaki hana deni na yeye. Lakini Muthama anasisitiza mkataba huo haukuwa siri na ndio ilikuwa gumzo katika mikutano mingi ya wandani wa Rais Kibaki mkoa wa Kati.
Nani anasema hata akipiga kelele huko tutamwacha huyu? Si alituondoa katika taabu kubwa, na watu wanajidanganya jidanganya.
Mimi mtu nimesikia akisema hakuna ndeni katikati yake na Mheshimiwa Kibaki na watu wake, ni makamu wa rais peke yake.
And I have not lost my voice. When I speak, I will do so plainly.
Kulingana na Muthama, boti lilianza kumwendea mrama makamu wa rais pale alipovalia njuga ile diplomasia ya kiguu na njia kutaka kesi za Kenya kurejeshwa hapa nchini, na hasa kwa kuwa watuhumiwa wawili Uhuru Kenyatta na William Ruto pia wapo katika kinyang'anyiro cha urais na vile vile ni vinara wa muungano wa G7.
Sijamuona hata mmoja anaweza kuambiwa hatukutaki hapa na anaenda. Anaambiwa hauko katika mipango yetu na hatutakula na wewe, na anaenda. Anaambiwa kamwe hatukufikirii katika mipango yetu ya uongozi, na bado anasimama na kusema mimi bado naendelea na mazungumzo na washirika wangu ambao ni TNA na URP. Ni Kalonzo tu anaweza kusema hayo.
Suala hili la mikataba ya makubaliano linakuja wakati vyama vipo katika harakati za kutia sahihi mikataba ya ushirikiano, lakini safari hii afueni yao ni kwamba watahitaji kuiwasilisha kuhifadhiwa kwa msajili wa vyama, na pengine vilio vya kusalitiwa vitatupwa katika kaburi la sahau. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako linaambatana na taarifa hiyo ya Munira Muhammad, ambapo leo tunakuuliza, je, unamwamini Mheshimiwa Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kwamba hakukuwa na mkataba wa maelewano kati yake na Rais Mwai Kibaki? Je, unamwamini Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kwamba hakukuwa na mkataba wa maelewano kati yake na Rais Mwai Kibaki. Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la. Unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Na hatimaye wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, basi tutakupa matokeo kamili ya kauli yako.
Maafisa wa KWS katika mbuga za wanyama za Meru na Nyeri wamewaua kwa kuwapiga risasi wawindaji haramu wanne. Wawindaji hao walipatikana na silaha hatari pamoja na pembe za ndovu. Wakati huo huo, polisi wanamzuilia mwanamume mmoja raia wa Ufaransa baada ya kumpata na pembe za ndovu katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta.
Maafisa wa polisi walikuwa wakihesabu pembe za ndovu zilizoshikwa na kuletwa katika afisi za CID hapa jijini. Kwa jumla ni pembe 16 zilizonaswa zikisafirishwa katika eneo la Makindu, barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Washukiwa wawili wamenaswa wakiwa na pembe 12, huku wengine wawili wakinaswa katika eneo la South C jijini Nairobi wakiwa na pembe 4 za ndovu. Maafisa wa usalama wanadai kuwepo kwa biashara kuu ya uuzaji wa pembe haramu na wako mbioni kuhakikisha kuwa biashara hiyo inasitishwa.
This part of a wider operation to try to nab some of individuals who are hellbent on destroying our natural heritage, our wildlife.
We need to get to the bottom of this and make sure there's no more poaching going on within this area.
Maafisa wa polisi vilevile wanamzuilia mwanamume mmoja raia wa Ufaransa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya kumpata na pembe za ndovu. Mwanamume huyo alikuwa akisafiri kuelekea Bangkok. Na huku visa vya uwindaji haramu vikiendelea kuongezeka, maafisa wa KWS katika mbuga ndogo ya Solio mjini Nyeri wamewaua watu wawili ambao ni washukiwa wa uwindaji haramu. Wawili hao walipatikana na risasi kando na bunduki pamoja na mkuki, silaha zinazodaiwa walikusudia kuzitumia kutekeleza uhalifu huo, mbali na madai kwamba walikuwa wamemjeruhi kifaru mmoja. Ni tukio lililotokea sambamba na lile la Meru ambako washukiwa wawili wa uwindaji haramu walipigwa risasi na kuuawa, wengine wawili wakijeruhiwa vibaya. Washukiwa hao walinaswa na pembe mbili za ndovu na silaha zikiwemo risasi, bunduki aina AK-47 na mashoka mawili.
They spot any individual with gunshots, that anybody, the hospitals around this place, they should inform us immediately, because that is the person who most probably escaped from the park.
Kenya imeathirika vikali na visa vya uwindaji haramu. Utafiti uliofanywa na Hazina ya Kimataifa kuhusu maslahi ya wanyama unaonyesha kuwa Kenya inaongoza katika visa vya biashara haramu ya pembe za ndovu. Agnes Penda, KTN Leo.
Mtazamaji, ule mjadala wa moja kwa moja wa wagombeaji wa urais ambao ulipangiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu umeahirishwa na badala yake sasa utafanyika Januari mwaka ujayo. Haya yametangazwa mapema hii leo na Wachira Waruru ambaye ni mwenyekiti wa kamati husika iliyovileta pamoja vyombo mbalimbali vya habari katika kupeperusha mjadala huo.
Mjadala huo utakuwa wa kwanza na wa aina yake kufanyika nchini Kenya kupitia taarifa kwa vyombo vya habari. Waruru amesema kuwa mjadala huo uliahirishwa baada ya kufanya mashauriano na wadau mbalimbali ambao walihisi kuwa itakuwa vyema iwapo mjadala huo utaahirishwa hadi mwanzoni mwa mwaka ujao, kwani utakuwa karibu na tarehe ya uchaguzi mkuu wa Machi 2013.
Mbali na kuwa wagombeaji wa urais watakuwa wameidhinishwa na vyama mbalimbali vya kisiasa, hata hivyo, mwito umetolewa kwa Wakenya kuendelea kutoa maoni katika mtandao wa kijamii kuhusiana na maswali na hoja ambazo wangependa ziangaziwe kwenye mjadala huo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mfanyi biashara maarufu kutoka kaunti ya Nyeri ambaye pia ni mwanaharakati wa masuala ya kisiasa Mary Wambui ametangaza rasmi azma yake ya kuwania kiti cha ubunge cha Othaya, hasa baada ya Rais Mwai Kibaki kukamilisha muhula wake. Mary Wambui aliyasema haya katika kanisa la Karima PCEA eneo la Othaya, akiongezea kuwa angependa sana kuwaongoza wakazi wa Othaya na kuendeleza ustawi wa maendeleo yaliyomo. Wambui pia amesema kuwa watu wa Othaya ndio wanaomtaka yeye kusimama na kuwaongoza na hana budi ila kuitika mwito wao.
Ni dhahiri kuwa siasa katika eneo bunge la Othaya zitachukua mkondo tofauti, hasa ukizingatia kuwa ni mbunge mmoja ambaye amekuwa kwenye wadhifa huo, naye si mwingine bali ni Rais Mwai Kibaki ambaye ameongoza Othaya kwa miaka 38 tangu mwaka 1974. Lakini huku Kibaki akijiandaa kuondoka mamlakani kama mbunge wa Othaya kwa miaka hiyo 38, nafasi ya kiongozi mpya inajichomoza. Na sasa mwanaharakati wa kisiasa na mwanabiashara Mary Wambui amejitokeza rasmi leo hii kusema kuwa anawania kiti cha ubunge cha Othaya. Akiwa katika kanisa la PCEA Karema, eneo la Gatuge, Othaya, Mary Wambui akatangaza rasmi azma yake na kuwaomba wana Othaya kura.
Tukakaa chini na tukaona ni mzuri mimi nisimame kiti ya mheshimiwa hapa Othaya.
Na sababu kuu ya uamuzi huo ikiwa
Watu wa Othaya ndio walikuja kunitafuta.
mwanasiasa huyo alieleza wanahabari kuwa yeye amejitokeza kwa nafsi yake mwenyewe na hangelipenda kuhusishwa na yeyote mwingine.
Mimi nimekuja hapa kama Mary Wambui na niliambia watu wa Karema, Mary Wambui nimekuja na miguu yangu miwili kuwauliza tufanye kazi na hawa, kwa sababu ndio wako na kura.
Bila shaka azimio la Wambui litaibua msisimko, hasa ikikumbukwa kuwa katika nyakati za hivi karibuni amehusishwa na kashfa kadhaa. Baada ya kuwa na mbunge mmoja kwa miaka 38, sasa wakazi wa Othaya wanajitayarisha kwa uongozi mpya, huku wagombeaji wakijitokeza tayari kuchukua hatamu za uongozi, na bila shaka uamuzi wa mwisho utakuwa ni wa wana Othaya wenyewe. Carol Nderi, KTN Leo, katika kaunti ya Nyeri.
Asante sana Carol Nderi. Huyo mbunge ambaye amekuwa kwa muda wa miaka 38, Rais Mwai Kibaki, ambaye sasa anaondoka mamlakani, na wakazi wa Nyeri huenda labda wakampa Bi Mary Wambui nafasi hiyo. Mtazamaji, kwenye swali la kauli yako jioni ya leo tulikuwa tunakuuliza, je, unamwamini makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kwamba hakukuwa na mkataba wa maelewano kati yake na Rais Mwai Kibaki? Je, unamwamini Mheshimiwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kwamba hakukuwa na mkataba wa maelewano baina yake na Rais Mwai Kibaki wakati wa mwaka 2008? Mtazamaji, unaweza tuma ujumbe wako kwa nambari 8040. Nambari ni 8040 ukianza na neno ndio au la, halafu tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu taarifa za biashara zinakuja, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Karibu kwa taarifa za biashara. Wateja wa duka la jumla Sarit Center sasa wanaweza kujishindia zawadi kemkem kwenye shindano la Scratch and Win ambalo limeanza rasmi hii leo. Tupate mkusanyiko wa taarifa za biashara naye Victoria Munga.
Shindano la kila mwaka la duka la jumla la Sarit Center limeng'oa nanga hii leo, huku zawadi mbalimbali ambazo wateja wake wataweza kushindia kwenye shindano hilo la miezi mitatu. Shindano hilo lenye kauli mbiu Scratch and Win linawawezesha wateja watakaonunua bidhaa zisizopungua shilingi 1000 kushindia zawadi mbalimbali yakiwemo magari mawili ya kifahari aina ya Kia Rio, televisheni, jokovu au friji miongoni mwa zawadi nyinginezo. Kwa muda wa miaka 4 kufikia sasa, shirika la Standard limeshirikiana na Sarit Center kwenye shindano hilo la mauzo. Kwingineko, kampuni ya ndege ya Kenya Airways imefanikiwa kusafirisha zaidi ya wateja milioni 1 katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka huu. Kampuni hiyo inalenga kuwasafirisha wateja milioni 4 mwaka wake wa kifedha unaokamilika mwezi Machi mwakani. Na mwenyekiti wa benki ya Standard Chartered Wilfred Kiboro amejiuzulu. Kiboro amejiuzulu kwa sababu za kibinafsi. Wakuu wa benki hiyo wamemteua Ann Mutahi kuwa kaimu mwenyekiti wa benki hiyo pale Kiboro atakapoondoka afisini hapo kesho. Victoria Amunga, KTN Leo Biashara.
Na tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
Kwingineko, bodi nzima ya usimamizi wa chama cha mbio za magari nchini imevunjiliwa mbali kutokana na mgogoro wa uongozi. Kundi jipya litakaloongozwa na shirikisho hilo hadi wakati wa uchaguzi utakapofanywa sasa litaongozwa na mwenyekiti wa klabu ya Mombasa, Roy Mackenzie.
Mgogoro wa zaidi ya miezi 10 ya uongozi katika shirikisho la mbio za magari nchini, ambapo kundi liliongozwa na Mark Tilbury lilijaribu kunyakua uongozi kutoka kwa mwenyekiti aliyechaguliwa Dave Macharia, ambapo sasa wadau wakuu wa chama hiki ambao ni vilabu wanachama 11 wameamua kuvunjilia mbali bodi ya usimamizi wa chama hii.
That we would replace the current board of directors of the KMSF with an interim stand-in, only stand-in, caretaker board of 5 persons pending a proper AGM.
Tujangatuka tutakuwa nao, tutaendelea pamoja kufanya kazi nao, mimi kama kwa hasa mwenyekiti wa Rally Sports Club. Kwa hiyo tutaenda kusaidiana na tuendeleze kazi na iendelee hata vyema kulivyo ilivyokuwa hapo awali.
Vilabu hivi vilifanya mkutano wa dharura na kuamua kwamba mwenyekiti wa klabu ya magari ya Mombasa Roy Mackenzie na wanachama wengine 4 wataongoza klabu hii hadi uchaguzi utakapoandaliwa kabla ya mwaka ujao.
So we're talking a minimum of 6 weeks. And seeing as we're now November, that's early December. So then I can see that we're going to be thinking, are we going to do this before Christmas or after Christmas?
Tutashirikiana, tutaendelea kusaidiana chini hii kundi ambayo imeingia ikiongozwa na Roy Mackenzie kama mwenyekiti.
Kumekuwa na mgogoro wa zaidi ya miezi 11 katika shirikisho hili ambalo wengi walilaumu kwa maandalizi mabovu ya baadhi ya mashindano ya mbio za magari nchini msimu huu. Tayari wadhamini wakuu wa chama hiki, benki ya KCB, walikuwa wametoa onyo kwamba mgogoro huu ungaliwafanya kusitisha udhamini wao wa zaidi ya shilingi milioni 36 kila mwaka.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja kwenye swali la kauli yako kupata matokeo leo, tulikuuliza, je, unaamini Kalonzo Musyoka kwamba hakuwa na mkataba wa maelewano kati yake na Rais Mwai Kibaki? Matokeo tumeyapata ambapo asilimia 33 wanasema ndio wanaamini, huku asilimia 67 ya Wakenya wanasema la, hawaamini.
Na kuna hapa Lahindi Tumaini anasema la, siwezi kuamini kwani walifanya kisiri tusipate kufahamu. Sasa kitumbua kimeingia mchanga.
Dan Sero akiwa maeneo ya Makande pale anasema naamini kulikuwa na maelewano, isipokuwa upande mwingine kuna mazoea ya kukaidi yale makubaliano, yani MOU, baada ya kufanikisha malengo yao. Asante sana mtazamaji, na kwa wewe ambao umeweza kutazama taarifa pia za KTN leo, shukran za dhati. Kufikia hapa hatuna la ziada. Shukran kwa kutazama. Mimi naitwa Manzu, uwe na usiku mwanana. Kwa heri.
Naitwa.